Wizara ya Nishati imeanza kutekeleza maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu mpango wa nishati safi ya kupikia ikiwemo kuandaa dokezo la uundwaji wa kikundi kazi. Rais Samia alitoa maelekezo hayo Novemba 1 alipochangia mjadala wa kitaifa wa nishati safi ya kupikia, akitaka kiundwe kikundi kazi kitakachokuja na mpango mkakati wa utekelezaji wa nishati safi ya kupikia. Akizungumza wakati wa kufunga mjadala huo, Waziri wa Nishati January Makamba alisema ataandaa dokezo na kuhakikisha linafika kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa ajili ya utekelezaji.
Ni kwamba tumefanikiwa sana. Tumefanikiwa sana yale malengo, actually tumefanikiwa zaidi ya tulivyotarajia. Kwa sababu wakati tunatoa mialiko na wakati nawaalika, kwa mfano mama zangu hapa, Mama Mongella, Mama Tibaijuka, Mama Fenty, Spika Makinda, nasema hivi watakuja kweli? Mpaka watu wakiwa mama zako wanaweza hata wasije na hamna tatizo. Kwa hiyo lakini kwa mshangao wakakubali wote, tena kwa urahisi. Bwana, hapa kuna dalili nzuri. Na wakati tunapanga, tukapanga shughuli ya kisasa kabisa. Niambia timu yangu kwamba mkutano uwe katika viwango, ili kutoa uzito wa jambo lenyewe, uwe wa viwango vya kimataifa kwa maana ya mada, utaratibu, ratiba, kila kitu. Sasa wasiwasi, je, watu watakuja? Kwa sababu hili jambo gumu, halieleweki, na tulijaribu kufanya fanya kidogo kabla ya mkutano huu mwezi wa 6, wakati tunafanya ziara, kukatokea maneno maneno hivi. Sasa je, watakuja watu? Tukasema tuweke mfumo wa registration alafu tupime. Kama baada ya siku mbili tatu tukiona siku ya kwanza watu 6, siku ya pili watu 8, tuseme bwana, hii kitu samahani sana, labda mwakani. Lakini tuliweka mfumo wa kujisajili na tukaenda kwenye vyombo vya habari na kuelezea nini tunataka kufanya, na tukapata moyo na msukumo wa Mheshimiwa Rais, tukatoka kwa nguvu. Siku ya kwanza tukapata watu zaidi ya 100. Siku ya pili ndio waenda kufanya media tour, na siku tukapata watu 347 siku moja kujiandikisha, siku ya pili 200. Zilipofika siku ya 5 tukaogopa sasa tufunge registration kwa sababu watu wamezidi uwezo wa ukumbi wenyewe. Kwa hiyo tukabaini kwamba hili jambo kumbe linawagusa na linawavuta Watanzania. Ni kwamba walikuwa wanatafuta tu mahala na jukwaa na fursa ya kutoa mawazo yao na mchango wao kuhusu hili jambo. Kwa hiyo hamasa ambayo mmeitoa ninyi kwa kuja, ninyi mnadhani mnatupongeza sisi kwa kuandaa na nini, lakini sisi tunawashukuru kweli nyie kwa sababu mmetuhamasisha na mmetuinspire sana kufanya hiki kitu. Kwa sababu kungekuwa hakuna interest tungeona tumefeli. Kwa hiyo ujio wenu umetutia nguvu sana. Umetutia nguvu na ukafanya maandalizi yetu sasa tuyafanye kwa confidence, tukiwa na imani kwamba tutakuwa na mjadala mzuri. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 kwa kuja, na sio kuja tu, kwa kushiriki kwa kina. Tumepata kumbi zimejaa na tumechukua kumbi za ziada vile vile. Na watu wamekaa wakati wote. Si kawaida mkutano wa siku mbili mpaka saa hii ya kufunga saa 11 bado watu wapo. Huwa si tunajuana mikutano yetu. Mikutano yetu kwa kawaida ambayo hasa Mheshimiwa Rais anahudhuria, mkutano unaisha pale rais anapoondoka. Uwe ni wa siku moja au ni wa siku mbili. Mheshimiwa Rais akishaondoka basi asilimia kama 60 ya wahudhuriaji wanaondoka. Lakini huu mkutano ulikuwa tofauti mpaka sasa, watu na labda tu niwaambie mwenzangu siri moja ni kwamba tulikuwa na wasiwasi sana.
Ya mwisho. Kwa hili jopo hili la wamama wazito tukaliweka muda huu kwa matumaini kwamba litawabakisha watu, na nashukuru mmewabakisha watu, kwa sababu lingekuwa jopo jingine hivi jepesi jepesi, sina hakika sana. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru sana. Kwa hiyo tumepata hamasa kubwa sana na tunaondoka kwa nguvu pia, kwa sababu Mheshimiwa Rais naye kwanza ujio wake, lakini na maneno yake yametupa hamasa pia kubwa sana sana. Kama kulikuwa na shaka hivi fulani hivi kuhusu support ya kisiasa, basi jana imeondoka kabisa. Manake rais ni kiongozi wa serikali, lakini ni mkuu wa nchi, na amezungumza kama kiongozi wa serikali, lakini mkuu wa nchi vile vile. Na jambo akilitaka mkuu wa nchi, sisi ni maafisa eh? Kazi yetu ni kutekeleza. Na serikali yoyote inapata heshima duniani inapotekeleza yale yanayosemwa, yanayoelekezwa, yanayotakiwa na wakubwa wa nchi. La sivyo hakuna serikali na hakuna nchi kama kiongozi wa nchi anataka jambo na halitokei. Naomba nirudie, hakuna nchi wala hakuna serikali kama kiongozi wa nchi na mkuu wa nchi na kiongozi wa serikali anataka jambo litokee alafu halitokei. Kwa hiyo kipimo chetu sisi sasa cha uadilifu, utii kwa serikali na kwa kiongozi wetu ni kufanya hili ambalo yeye anataka lifanyike. Sasa uzuri, hatukuagizwa sisi peke yetu Wizara ya Nishati, tumeagizwa serikali nzima, na nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais kwa hekima yake, na mimi nilikuwa naogopa sana, kwa sababu kwenye serikali humu kuna ofisi zina coordination mandate na kuna ofisi hazina. Kwa mfano hapa uratibu, maana yake Ikulu, maana kula kuna utumishi na ni ofisi kuu yenyewe ina convening power na ina coordination functions. Ofisi ya Waziri Mkuu ina uratibu wa sera na ina convening power. Ofisi ya Makamu wa Rais ina uratibu wa mazingira na muungano na ina convening power. Hazina ina convening power. Sina hakika uratibu, convening power kwa sababu ya mfuko, kitu hazina lazima muweke. Kwa hiyo wengine wote sisi ukitaka kuwaita wenzako ni struggle, sio? Wewe ni line ministry, unataka unasemaje? Unataka nini? Niko busy. Kwa hiyo tulikuwa tunaogopa kwamba tukiwa sisi tuta struggle kuwaita wenzetu kwa sababu ni mtambuka sana. Lakini tumeshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hekima yake akisema mwenyekiti awe Waziri Mkuu. Kwa sababu gani? Ni rahisi ku convene, kutuita na ni rahisi kuratibu. Lakini kama alivyosema, sisi tupo, tutashiriki kwenye uratibu na tutaongozwa na Waziri Mkuu. Na kweli jambo limetoka kwa rais, linasimamiwa na Waziri Mkuu, linaratibiwa na sisi. Kwa lipo kwenye mikono salama. Kwa hiyo tunashukuru kwa mwongozo uliotoka jana. Sasa wakati tunaanza jambo hili tulikuwa na malengo ambayo tuliyataja jana na mtayaona kwenye kitabu kile, na sisi nadhani tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwenye mambo kadhaa. Kwanza tumetafakari kwa pamoja na kupata uelewa mkubwa zaidi miongoni mwetu kuhusu hali halisi ya nishati ya kupikia hapa nchini.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.